Mtazamaji, tuingie katika mahojiano yetu ambapo leo tunajadili utendakazi wa bunge la 12 ambalo litaapishwa juma lijalo. Endelea kututumia kauli zako, tutakuwa tukizijadili. Na matarajio yako ni yepi kuhusiana na bunge hili? Nilivyokuarifu, wageni tayari wako studioni. Tuko naye Mark Bichachi kando yangu ambaye ni mjuzi wa siasa na uongozi. Karibu sana.
Nimeshukuru sana, asante sana Zubeida.
Kwamba bunge linaapishwa na kusisimua kidogo, unatamani kuliona hilo bunge likikaa na kuanza vikao vyake.
Sijui kwa wananisisimua, ila wananiletea huzuni kwa sababu tayari
Hata hawajaingia ushapata huzuni.
wapata mshahara wa 600,000. 600,000. Hiyo ni mshahara wa CEO wa boss, si ndio? Kisha wataka kuongezewa zaidi, hujafanya hata siku moja ya kazi, kisha unakuja kwenye TV unasema kwamba wewe wadhani lazima ulipwe kwa kiwango cha juu kwa sababu umetumia hela katika kampeni. Tutakurudisha nyumbani.
Inawezekana?
Inawezekana. Signature 20,000 peke yake katika constituency ambayo imekuchagua, kisha utarudishwa nyumbani.
Naam, tuko naye pia Paul Nabiswa ambaye ni mhariri katika KTN. Karibu.
Asante.
Wewe unasikitika ama umeridhika? Unatamani sana ndio upate story kama mwanahabari.
Kwetu ni muhimu sana manake yao malumbano, hoja na mabishano ya bunge huwa ni ladha nzuri sana katika haya mawanda ya habari. Kwa hivyo sisi tunasubiri waanze vikao alafu watuletee hoja za hapa na pale. Kwa hivyo tutawapima kama pengine ikilinganishwa na bunge lililopita na mabunge ya huko nyuma. Naam.
Na bado basi tuanzie hapo katika mabunge yaliyopita. Tuangalie tangu bunge la kwanza lilikuwa ni mwaka gani? Unapoangalia mabunge yote ambayo yamekuwepo hadi sasa tunaingia katika bunge la 12, unaweza kusemaje kuhusu yale mabunge ambayo yamepita?
Japo mimi si mzee sana lakini naweza kutaja kutoka kwa mwaka wa 1993 ile bunge la saba. Nafikiri lilikuwa bunge zito sana na lilikuwa la kwanza baada ya kukubaliwa kwa vyama vingi vya kisiasa. Hii ikiwa ni baada ya kile kipengee cha 2A kutolewa na rais mstaafu Daniel Arap Moi. Nafikiria hilo bunge kwa maoni yangu, japokuwa nilikuwa bado mchanga, lilikuwa bunge na watu ambao walikuwa wanasisimua na watu ambao walikuwa wanafuatilia, kama ni upinzani wanafuatilia serikali kabisa, na hata matokeo ya uchaguzi wakati huo yalionyesha kwamba upinzani ulikuwa ni kama nusu binusu. Kulikuwa na Ford Asili, Ford Kenya, vyote vilikuwa na viti 31 na KANU ilikuwa na viti karibu viti vingi tu. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba lilikuwa bunge ambalo lilikuwa linafuatilia mambo zaidi, na kulikuwa na wachangiaji wazuri wa upinzani siku hizo, kina Profesa Rashid Mzee wa Ford Kenya, kina James Orengo wa Malwa Kijana, na KANU vile vile ilikuwa na watu wa nguvu kina Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi siku hizo na kadhalika. Sasa kumekuwa na mabadiliko, lakini katika bunge la ambalo limekwisha la 11 limekuwa bunge la katiba mpya. Sasa namna ya kuchagua viongozi wa kamati mbalimbali ya bunge inakuwa tofauti. Lakini naweza kusema zamani kulikuwa na msisimuko zaidi na uwajibikaji, kwa sababu hata kulikuwa na watu wanapeleka hata mswada wa kumuondoa rais kama James Orengo katika bunge la 9 mwaka wa 98, wakati alisema kwamba uchumi umezorotika na vitu kama hivyo. Alishindwa ndio, lakini alipata watu wengi na chama cha Ford Kenya wakati huo kilimuunga mkono. Sasa siku hizi unaweza kuwa unapeleka mswada lakini chama hakikuungi mkono. Sasa ukubwa wa chama wakati mwingine una maana sana katika kuendeleza ajenda fulani.
Na Mark, wewe ni bunge lipi? Kwa sababu ametaja kwamba bunge la 7 na la 9 ndilo bunge ambalo anaona kwamba lilileta msisimko ambao ulikuwa ni sana kuleta mabadiliko, ulikuwa watu hawaogopi kujitokeza na kujieleza. Wewe ni bunge lipi ambalo utaangalia nyuma hivi unaona kwamba hili bunge kweli lilijaribu katika utendakazi wake?
Kwa kweli lazima utarudia pale pale katika bunge la 7 na la 8 na la 9, kwa sababu pale kulikuwa na kigogo fulani ambaye alikuwa anaitwa Mzee Moi, ambapo wote kama sisi wa Kenya tulikuwa tumeweka hima na juhudi kubwa sana ili kumuondoa katika urais. Na kwa hiyo ilikuwa ni kama Wakenya wote na wanabunge wengi walikuwa wanafuatilia hicho chanzo cha kuweza kumuondoa kama rais. Cha pili ni Tukumbuke kwamba bunge hili lilikuwa na vigogo James Orengo, Martha Karua, Matiba, kulikuwa na Mwai Kibaki, kulikuwa na watu wengi sana ambao walikuwa vigogo wa kisiasa na walikuwa wanajiamini sana, tofauti na bunge ambazo tumeziona kwa miaka ya hivi karibuni. Na bunge hili pia lina shida hiyo hiyo, kwa sababu kuna asilimia kubwa sana ambao wabunge ni wapya. Kwa hivyo itachukua muda kabla wajue, kwa kimombo inaitwa standing orders za bunge, wajue jinsi ya kuingia kwenye komiti, namna ya kuleta hoja katika bunge na kufuatilia hoja hizo ili ziweze kufanyika. Na cha pili, tukumbuke pia wanasiasa wana jukumu ya kuongea na umma, na ukiangalia katika bunge lililopita si wengi ambao walikuwa wanaweza kunukuu yale matatizo na mahitaji ya Wakenya katika mitambo ya kurusha habari. Kwa sababu ya hiyo ni kwamba tukipiga kura 2013 vigogo wengi walikuwa wanakimbilia viti vya gavana ama viti vya urais. Kwa hiyo walikuwa nje ya bunge. Martha Karua alikuwa nje ya bunge, Raila Odinga alikuwa nje ya bunge, Kalonzo Musyoka alikuwa nje ya bunge. Kwa hivyo ikakuwa kwamba bunge kwa wingi ilikuwa na watu wapya na hawakuwa wale watu ambao wana nguvu. Na kisha cha pili ambacho kilikuwa cha kutamatisha ni kwamba Senate pia haikuwa inaonekana ni kwamba inafanya kazi. Kwa hiyo wale wakina Orengo, wakina Anyang' Nyong'o ambao walikuwa kwenye Senate, ambao walikuwa tumewazoea ndio wanaongea sana, basi Senate haikuwa na sauti kubwa katika miaka 4.5 iliyopita.
Yeah.
Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo yalikuwa tofauti. Kwa nguvu bunge la 7, la 8, la 9.
Naam.
Naam, na ni vizuri umetaja hao vigogo kwa sababu katika mawazo yangu nilikuwa nafikiria si bado tuna Orengo, tuko na hao vigogo wako nani Nyong'o, watu ambao ni tajika ambao wamekuwa na ukomavu katika siasa. Basi iweje kwamba mabunge haya ambayo tuseme bunge la 10, la 11 na sasa tunaingia la 12, bado mnaona kuna lile pengo? Tatizo limekuwa ni nini? Kwamba hakuna wazazi wa kuwalea hawa wanasiasa wapya wanaoingia?
Naweza kusema ni kama kuna kudidimia kwa namna fulani, kwa sababu hata unapoangalia sasa katika bunge hili la Senate ulivyosema, Khalwale hayuko, sio? Hassan Omar hayuko, Nyong'o hayuko. Sasa hawa watu walikuwa na usemi fulani na mantiki, na wanapojadili suala lolote lile unafuatilia mpaka mwisho. Kwa mfano unapoangalia Khalwale alikuwa akifuatilia matumizi ya fedha katika kamati, katika mashirika ya serikali na kadhalika, ama vile serikali imetumia fedha, na anafuatilia kutoka mwanzo hadi mwisho. Sasa sampuli ya viongozi kama hawa kwa kweli imepungua, manake pale nyuma kulikuwa na kamati ile ya kuhusu wasibu wa fedha za serikali. Hiyo ndio ilikuwa kamati nzito sana, na kila zamani walikuwa wanampa kiongozi wa upinzani, ndio sababu alianza Jaramogi, akaja Wamalwa kijana. Wakati fulani, wakati wa NAK kulikuwa na vile vile watu wa nguvu ambao walikuwa wanafuatilia kamati hiyo. Lakini sasa unapoangalia sasa hivi hiyo kamati ipo, lakini haina uwezo sana. Mwisho mwisho kulikuwa na Ababu Namwamba katika ile bunge ambalo lilipita. Lakini tatizo ni la hii katiba mpya pia, kwa sababu mwenyekiti anachaguliwa ndio anatoka katika upinzani, alafu sasa yeye ndiye anaenda kuuliza serikali masuala fulani ambayo yanajali. Unajua zamani walikuwa wanaweza kuuliza waziri ama na kadhalika, lakini sasa kuchagua wabunge alafu anakuwa wenye viti wa kamati, sasa anaweza enda kwa serikali anadanganywa tu kwamba tutaleta hii ripoti na kadhalika. Sasa unapata hata yale majadiliano katika bunge hayawi mazito. Nafikiria pia ule mfumo, hii katiba mpya pamoja na kwamba ni nzuri, lakini pale pa kuwajibika kuhusiana na wenyekiti wa kamati mbalimbali kidogo kuna changamoto.
Kwa hivyo Bichachi, unavyosema, kwa sababu Wakenya walipoingia kwenye uchaguzi kupiga kura, ndiposa tukaona haya mabadiliko mengi, kwa sababu wao katika mafikira yao wanaleta utawala mpya, wanaleta uongozi mpya, wanataka damu mpya katika uongozi.
Ndio.
Lakini kulingana na kile ambacho mnakisema ni kwamba hilo ni hatari pia, lina athari zake, hususan katika kutimiza yale Mahitaji ambayo mwananchi anahitaji.
Palipo nywele nyeupe hapaharibiki jambo, nadhani hilo.
Hebu niangalie nyinyi wawili kama
Kwa hiyo lazima tujue kwamba ingawa tunataka mabadiliko, lazima kuwa na wale wazee ambao wanaambia mfalme jinsi ya kutawala nchi. Na utakumbuka katika Biblia kuna jamaa mmoja ambaye alisikiza vijana na akapoteza ufalme. Kwa hiyo katika kuchagua watu wengi ambao ni vijana, utaangalia sana, ukiangalia vijana ambao tumewachagua, kuna mmoja ambaye anasema tibim na kuna mwingine anasema kigeugeu. Sasa swali ni kwamba wataweza hizo na vigeugeu na tibim, wataweza kuleta hoja za maana katika bunge? Hilo ndio swali. Sasa si lazima kwamba ukitaka kubadilisha kitu ubadilishe tu na chochote. Lazima ubadilishe pia na kitu ambacho kinafaa kubadilisha nacho pia. Cha pili na shida ambayo tuko nayo katika nchi yetu ni hakuna mtu ambaye anarithi mwanasiasa. Ndio shida. Kila mwanasiasa anataka abaki pale hadi kifo chake. Hakuna ambaye amesimama asema kwamba mimi nimekaa na fulani na fulani akanifunza mambo ya siasa, na kwa hiyo najua jinsi ya kwenda kwenye bunge na kufanya hoja zangu na kuongea, kwenda kwenye TV na kuongea. Wengi hao ambao tumebaki nao ni wale ambao tunawaita party diehards. Akuja kwenye TV ataongea tu mambo ya chama chake vile alivyosoma, alipotumiwa brief, ndio atakuja aseme pale pale kwenye TV, na hakuna ile creativity, hakuna ubunifu, hakuna jinsi.
Lakini kuna wale wamejionyesha wajasiri, wanataka kusimama pale, hawaogopi.
Ndio haogopi.
Hilo si pia ni muhimu?
Ni muhimu, lakini una nini la kusema? Uelewa? Kwa sababu mbunge kazi yake ni kuongea. Si lazima tu uwe na mabavu. Hayo mabavu lazima yaje pia na maneno ambayo ni ya ushupavu, yenye yana mafikra mazito ambayo yanaweza kubadilisha Kenya yetu. Hiyo ndio jambo ambalo tunakosa sana katika bunge hili.
Na Nabiswa, labda nitaendeleza na kile ambacho amekisema, palipo na nywele nyeupe hapa haribiki jambo. Lakini nilipowasikiza mkitaja, mlitaja bunge la 7, la 8, la 9. Lakini katika mabunge mengine hadi bunge la 11 bado tumekuwa na hawa wenye nywele nyeupe, lakini wamefanya nini cha kuigwa, cha kukumbukwa katika kile ambacho labda wamewasilisha bungeni ambacho tunaweza kutaja labda kimeleta mabadiliko katika uongozi?
Hawajakuwa wengi sana, na unajua naweza kusema kumekuwa na mseto wa viongozi katika haya mabunge ambayo yamefuata. Lakini lile ambalo liliingia baada ya mwaka wa nafikiri ilikuwa la 10 ama ile iliingia baada ya ghasia za baada ya uchaguzi, kulikuwa na wachangiaji wazuri kama Martha Karua, kulikuwa na Isaac Ruto, kulikuwa na Charles Kilonzo, kulikuwa na Kiema Kilonzo, na pia mawaziri wakati huo walikuwa na siasa halisi, kina Wetangula, kina huyu bwana anaitwa Kingi, Amason, Otieno Kajwang' na kadhalika. Na hao naweza kusema walikuwa wanachangia sana hata katika ile kamati ya sheria ya bunge, ndio maana walichangia kutengeneza ile katiba ya mwaka 2010. Hiyo ilikuwa kamati ya watu wazito sana, ingawa pia kulikuwa wanachanganya na vijana. Sasa vijana wa siku hizo walikuwa kina Ababu Namwamba, kulikuwa na kina Abdikadir Mohamed na kadhalika. Sasa kunapokuwa wanapochanganyika kwa namna fulani, wanatoa kitu kizito. Maanake hii katiba ya Kenya imesifiwa ulimwengu wote, wanasema ndio katiba moja ambayo ni nzuri sana, ushafahamu. Lakini kunapokuwa na pengine vijana peke yao ama watu wageni peke yao, wanakosa historia pia ya kuendeleza baadhi ya vitu.
Kwa hivyo tuanze kubabaika kwa sababu sasa vijana ni wengi katika hili bunge, na pia unapochangia katika hilo utueleze pia mchango wa chama cha siasa na labda kuwa na uwakilishi ambao unaonyesha kwamba ni wengi, kwa sababu tunakumbuka katika bunge la 11 kile ambacho wamekosolewa sana ni kutumia hiyo tyranny of numbers katika kudunisha ile hadhi ya bunge na katika kuhakikisha kwamba miswada ambayo ni muhimu haipitishwi katika bunge. Je, pia mchango wa vyama vya siasa ni upi katika kufanikisha yale malengo ya bunge?
Nadhani tukumbuke kwamba katika bunge ambayo ilikuwa ya ile ya serikali ya NARC ya Mwai Kibaki na kisha serikali ya nusu mkate, utakumbuka kwamba kuna vitu vingi vizuri vilitoka pale. Cha kwanza tusahau kulikuwa na CDF na tunaita Latif ambayo ilitoka pale. Tukumbuke kulikuwa na katiba mbili ambazo zilitoka pale. Katiba ile ya 2000 mwaka 2005 ambayo tuliipinga na ya 2010 ambayo tuliikubali.
Naam.
Kwa hiyo walifanya vitu vingi sana. Walifanya mambo kama kutoa maji, wakaleta ili kukuwe na Nairobi Water na tukabadilisha vitu vingi sana. Kwa hiyo walifanya vitu vingi. Na kujibu swali la tyranny of numbers, yani ukubwa wa chama katika bunge. Cha kwanza, yule ambaye alianzisha chama alifikiria kwamba chama itakuwa muungano wa watu ambao wana fikira moja. Wanasema labda wao wana kisoshalisti, wengine wanasema wao ni wa kapitalisti, wengine wanasema wako katikati, wengine wanasema wanapenda mambo ya ardhi, so wanakuwa watu wanaitwa greens. Lakini sasa shida ambayo tuko nayo Kenya ni kwamba vyama vyetu havionekani kusimamia hoja, ila vinasimamia watu. Kwa hiyo ule mtu ambaye anasimamia chama ndiye mawazo yake ndio inashikilia nguvu katika bunge, na hilo ni kosa, kwa sababu mwanabunge anafaa kuwa si mkubwa wake ni rais, la hasha, mkubwa wake ni Mkenya. Mkenya ile mambo ambayo Mkenya alimpigia ili alipeleke mswada na hoja zake katika bunge, yeye ndio mwajiri wa mbunge. Mbunge si mwajiri wa rais ama kiongozi wa upinzani, na si mwajiri tena wa ile bunge, ni mwajiri wa wananchi. Kwa hiyo mbunge akienda bungeni, basi cha kwanza ni yule ambaye alimtuma bungeni, cha pili ni chama chake, na cha tatu basi ni zile miungano ambazo ameziingiza. Na ndio maana ukiona Marekani kwamba John McCain katika kura ambaye Donald Trump alitaka John McCain apigie ndio, John McCain alisimama na kufanya hivi, akasema la, na yeye ni senator wa Republican. Kwa hiyo alisema kwamba nchi yangu ni afadhali kushinda rais wangu.
Na umetaja la muhimu sana kuhusu sauti ya mwananchi, na Biso naona unataka kuchangia, lakini kidogo tumsikie mwananchi mwenyewe anasemaje kuhusu matarajio yake kwa bunge la 12, na tuende sasa katika kaunti ya Garissa ambapo tunaungana naye Hamza Yusuf akizungumza na wenyeji wa kaunti hiyo. Hamza, kwa sababu miaka mingi watu wa maeneo hayo wamekuwa wamesema kwamba wamesahaulika kidogo, sauti yao haisikiki. Je, wao bunge linapoingia sasa matarajio yao ni yapi?
Naam, asante sana mwenzangu Zubeida na kupata kwa njia iliyo safi kabisa. Na wananchi wa Garissa bila shaka wanatarajia kuweza kuletewa maendeleo katika eneo hili kwa sababu bunge linarejea wiki kesho ili kuweza kujadili maendeleo katika eneo hili, na bila shaka wale ambao wanatizamiwa kuleta maendeleo katika eneo hili au kujadili masuala muhimu ni wabunge kutoka kaunti ya Garissa na bila shaka humu nchini. Wabunge wapya kutoka eneo hili ndio wale ambao wanapigiwa darubini zaidi, akiwemo mbunge wa Ijara ambaye ni Sofia, na bila shaka mbunge kutoka eneo la Balambala Abdi Shurie, mbunge kutoka eneo la Lagdera ambaye ni Mohamed Hire na wengine ambao wanatoka katika eneo hili. Wacha tuzungumze na wananchi kutoka kaunti ya Garissa ili kuweza kujua ni nini, ni kitu kipi ambacho wanahitaji. Labda ndugu yangu, karibu katika Kivumbi na utueleze, ukisimama hapa, tueleze labda unasubiri nini bunge liweze kujadili.
I'm expecting implementation of the laws they pass so as to make the country to run in a smoother way. Also, we would like to urge them to accept the proposal of the LRC about their salary. They should take a cut. If the president himself said that they must take a cut, even if they are from Jubilee, they must take a cut so as that money can be used in other in developing of the country and economic, also to facilitate the economic growth of the country. Yes.
Labda umetueleza mbeleni kwamba mnahitaji mambo kama maji kuweza kuzungumziwa. Labda ni nini haijaweza kubadilishwa mbeleni na mnasubiri labda bunge liweze kujadili sasa?
The water crisis has been a big issue in the country, and also the health sector is a big issue. We would like them to at least improve the health sector and particularly the water services, also the education sector. You can find that the northeastern part is also under criticism.
You find that our students are not performing well because of the lack of teachers who are available. There are also certain, the security sector needs to be improved. They should pass the laws that are very strict on the security issues so as for the residents of the country be safe at all times.
Asante sana, wacha tuongee na mwingine hapa ndugu yangu, labda tueleze jina lako na unasubiri labda ni nini bunge liweze kujadili.
Kwa majina naitwa Abdurrahman Ahmed. Na natarajia vitu mingi sana kutoka kwa hii bunge kwa sababu in fact we have majority leader Aden Barre. Ni kama tunaongojea mengi kutoka kwa hii bunge. Asante sana.
Okay, labda tuseme na mwingine, tueleze ukisimama hapo mbele kidogo.
Mimi anaitwa Ibrahim Mohamed Abdi. Ni mimi ya vijana wa Garissa County. Tunatarajia hii bunge ya hii Duale alikuwa majority leader ameturudia na umetufanyia kazi mingi sana, wametoa fees ya watoto.
Labda mnataka nini bunge liweze kujadili zaidi kando na majority leader?
Tunataka vitu mingi sana, atulete maendeleo kwa barabara, kwa shule, kila mahali atujengee. Na gavana yetu sasa pia ametuongea Ali Korane, tunatarajia kitu mingi sana atuletee kwa hospitali, kwa kila mahali ya barabara, inshallah Garissa County yote apate vitu. Asante sana.
Ndio kauli ya wakazi katika kaunti ya Garissa. Bila shaka wanasubiri mengi kutoka kwa bunge ambayo bila shaka litaweza kurejea kikao chake wiki kesho. Zubeid, Kome.
Na shukran sana, bado ni jina moja. Shukran sana Hamza Yusuf ukiwa katika kaunti ya Garissa, wenyeji pale wakiashiria matumaini yao kwamba kiongozi wa walio wengi katika bunge la taifa Aden Duale ataweza kuwasilisha yale mahitaji yao katika bunge. Unajua wengi walikuwa wanaogopa kwamba huenda hatarudi. Tutakuwa tukijadili mengi zaidi muda usiokuwa mrefu, endelea kututumia kauli zako. Tukitaka pia kujua kutoka kwa wageni wetu iwapo kutakuwa na mabadiliko yote katika bunge, kwa sababu wale wametaja pale kwamba kiongozi wa walio wengi, je, bado ndiye atakuwa kiongozi wa walio wengi katika bunge? Usiende mbali.